Kwenye kazi ya Mungu, mbele za Mungu hatuna staff. Kila mtu anayefanya kazi ya Mungu, huyo mtu anahesabika kama mtendakazi mwaminifu kwa Mungu. Sijalelewa mimi kupigia mtu simu kwa ajili ya kazi ya Mungu, sijalelewa. Lakini huku ndani baada ya kusema hivi, njoo nikuombee baraka, wewe ndio wa kwanza uko hapa mbele, unasukuma wengine uko hapa mbele unataka baraka. Zitoke wapi hizo baraka? Hivi unadhani Mungu haoni? Yaani Mungu anaona vilivyo, Mungu anaona vizuri sana. Yaani Mungu anajua hivi, Dennis ananipenda kweli kweli, fulani ananipenda kweli kweli, fulani anapenda vya kwangu, ila mimi hanipendi. Mungu anajua kwamba fulani anapenda vya kwangu. Yaani Mungu anasema hivi, jamani nataka nidondoshe 20,000 20,000. Haya, kila mtu akiwa kwenye kona yake, utaki kwenye kona yako. Mungu atadondosha 20,000 20,000, lakini anajua anakupa 20,000 lakini moyoni mwako wala hata unipendi. Nakupa 20,000 lakini moyoni mwako wala hata mpango na mimi. Na kuna Mungu anajua hivi, wewe hata nisipokupa 20,000 utabaki na mimi, utanipenda. Maombi yetu hayajibiwi kwa sababu gani? Hatujali kuhusu mapenzi ya nani? Mungu. Yaani mapenzi ya Mungu hayajawa ajenda kwenye maisha yetu kwamba kazi ya Mungu iende. Right, kama macho yenu yangefunguliwa mkaona umuhimu wa kumtumikia Mungu, watu wa Mungu, msinge mnacheza kwenye kazi ya Mungu. Yeye tulikuwa tunagombania na hapa kwenye kufanya kazi ya Mungu. Na mimi nawaambia kila siku, mfano mzuri ni mimi, sijaajiriwa mahali, silipwi mshahara, sina sehemu yoyote ambayo najua mwisho wa mwezi nitapata, sina. Na naishi kila leo. Na nikasema kama mnawaza sadaka, jihesabuni wote na mlivyo. Tukitoa sadaka hapa, mtu aje asome hapa, atakwambia fulani 6,000, 10,000. Siishi kwa ajili ya hiyo mimi. Lakini kwa nafanikiwa kwenye maisha, moyo wangu unasoma nini? Kazi ya Mungu. Nikiomba Mungu anaona kazi ya Mungu. Tunaweza kuwa pamoja, lakini akili yangu tunawaza kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Yaani mpaka najiona kero mimi mwenyewe. Naipenda kazi ya Mungu kupitiliza. Na sio kuhubiri na kukupenda, yaani nafurahi. Niko na wow, kazi ya Mungu inaenda vizuri. Basi nafurahi. Nasikia raha. Kuna mtu anataka kwenda kuhubiri sehemu fulani, amekosa nauli, chukua nauli nenda. Mtu anaenda, nasikia raha, kazi ya Mungu inaenda vizuri. Baba, mimi natamani kuimba, lakini sijui nifanye fanyeje. Utaona kuimba kwa nakuongelesha mwalimu, mwalimu huyu hapa, kazi ya Mungu inaenda vizuri. Kwa kuyafanya haya, nikisema Baba nahitaji 20,000 kwa ajili ya kazi ya suruali, Mungu ananipatia. Kwa nini? Mapenzi yake nayatimiza.